Makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunamshukuru Mungu tumeamka salama na sasa tunaendelea kuchapa kazi ya kulea jamii ambayo imetuzunguka. Kidogo tulikuwa kama break, mlikuwa mjasikia hii sauti, hamjaona tena hii sura, lakini leo namshukuru Mungu ninaendelea vizuri na niko hewani sasa nikiwa na familia yangu. Hapa tulipo ni nyumba ambayo tulipangisha, ambayo kunaishi watu saba, yaani watu wazima wanaishi hapa, lakini pia kituo cha watoto kiko sio mbali na hapa na nyumbani kwangu pia sio mbali na hapa. Kwa hiyo ni mtaa ambao ninaamka asubuhi naangalia nyumba hii, naangalia huku, alafu ndo ninaweza kwenda kwenye shughuli zangu nyingine kama mama, kama mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Nyumba hii kama nilivyokuambia tumepangisha na wanaishi hapa Pendo, anaishi Mariam, anaishi Jovina, anaishi bibi yake Jovina, anaishi Mage, anaishi Nyabi pamoja na Neema. Yaani kuna watu wazima hapa. Kwa hiyo kituo cha watoto kinalea watoto na kule kwangu pia ndo naishi na familia. Kwa hiyo shukrani nyingi sana kwenu nyie ambao mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mnasaidiana nasi, kwa sababu kwa nguvu zetu peke yetu hatuwezi. Kwa biashara ya mikono ya Flora peke yake haiwezi, na ndio maana tunawaleta kwenu, tunasaidiana kuwahudumia. Leo nina furaha kama mtakumbuka, huyu ni Mariam, na wakati tulimchukua tukiwa hatujui jina lake. Alikuwa anataja kila jina, anataja kila jina, anataja. Kwa hiyo tukawa hatujui jina lake kutokana na tatizo alilokuwa nalo la akili. Lakini baadaye tunamshukuru sana hospitali ya Rufaa Bugando walisaidiana nasi na tulimpeleka, alianza kupata matibabu na alikaa hospitali kuanzia kipindi hicho tulipomchukua, tukamuogesha, tukamfanyia usafi wote wa mwili, na leo amerudi. Na amerudi akiwa na akili zake, japo bado anatumia dawa, lakini kwa kiasi fulani amekuwa sawa. Na japokuwa bado hajui Kiswahili, niko na Pendo hapa. Pendo atakuwa ananisaidia kutafsiri, na yeye mwenyewe tunaona kama kidogo anaweza akaongea Kiswahili leo. Mambo?
Nahaye ginehe?
Okay. Unaitwa nani?
Nyanzala.
Amerudi na jina la Nyanzala tena. Okay. Mariam ni nani?
Ni Mariam.
Amesemaje?
Mariam la kwake.
Na Nyanzala?
Yani Miriam.
Na hilo anasema?
La kwake.
Kwa anaitwa Nyanzala Mariam. Leo at least ana majina mawili. Lakini that time bana alikuwa na majina kama 10. Alafu tulimkuta amevaa nguo kama 30 kwenye mwili wake, nyingi, yani nguo nyingi. Alafu alikuwa haogi, alikuwa hajitambui, lakini amekwenda hospitali, amerudi, anafua nguo zake mwenyewe, anaoga, anaweza kupika uji. Kwa hiyo kuna kitu kimebadilika kutoka kwake. Na ndio maana nasema sio kila unayemwona barabarani akiwa amevua nguo au analiwa, amekaliwa na manzi, mchafu, ni kichaa completely. Wanatibika, ni binadamu wenzetu. Tuwasaidie kama ambavyo Nitetee na Flora walivyomsaidia Mariam. Lakini pia kuna watu ambao wana ndugu zao unaona barabarani wanatembea na ndugu wapo. Sio kwamba hawana ndugu, ndugu wapo, lakini wanasema huyo si ni kichaa tu. Hakuna. Hebu jaribuni kuwasaidia, kuna matibabu. Sasa hivi huyu anajielewa, anajua kumeza dawa, anajua muda wa kumeza dawa, anajua analala, anapoamka anatandika kitanda, tofauti sana na ambavyo tulimpeleka. Mariam, hebu niambie, kule ulipokuwa unakaa hospitali, mlikuwa mnaishije?
Sisa tu.
Amesemaje?
Kwa tunaishi vizuri tu.
Na tofauti ya nilivyokupeleka kipindi tulivyokuchukua tukakupeleka hospitali na sasa hivi, unaona tofauti gani?
Yeah. Yeah, ndiyo wana hambo hambo.
Amesemaje?
Sasa hivi naona nafuu.
Vizuri kabisa. Sasa hivi unaweza kufanya kazi gani na kazi gani?
Kazi kiruri haha ya wigasha tu.
Ya kukaa tu na kufua nguo.
Okay. Lakini Mariam, umeshajaribu kukumbuka ndugu zako wako wapi?
Tuhuru natamani.
Amesemaje?
Ajui.
Mtazamaji, tayari ni tuko naye na tunashirikiana na ustawi wa jamii kuhakikisha tunapata ndugu zake, kwa sababu bado hajarudisha kumbukumbu vizuri ya kwamba ndugu zake wako wapi. Lakini kidogo sometimes anakuaga mkali. Kuna kipindi wakati amerudi, sasa hivi ana kama wiki 2 tangu amerudi kutoka hospitali. Wakati alirudi bana, nikamwambia binti yangu Eliza, nikamwambia Eliza, hebu msaidie Mariam uhakikishe ameoga. Ila alivyorudi tu, kama amerudi leo kesho yake, uhakikishe ameoga, hakikisha ni msafi, kwa sababu anaonekana bado anaumwa. Sasa Eliza akaja kichwa kichwa, akaanza kumwambia sasa, nikakuogeshe, nikakusaidie uoge, alafu unywe uji. Alimshika akamkalisha chini pap, akamwambia wewe, mimi nina akili na niona mimi ni mwehu. Kwa hiyo hivi ilikuwaje, Pendo?
Eliza alivyokuja alikuwa mkali huyu mama, hataki kushikwa ili amtengeneze awe msafi. Lakini kufuatana na ugonjwa wake ulikuwa bado alikasirika, akampiga akakaa chini.
Yaani Eliza alirudi mbio sana. Nakupenda sana mwanangu Eliza kwa sababu wewe ni mtoto mzuri na nimekufundisha, mtoto mvumilivu na akili zako zinafanya kazi. Yuko UDOM na alikuwa yuko likizo. Lakini pia nakupenda sana sana Irene wangu. Irene, nakuombea na imani Mungu ataendelea kukulinda na kukutetea kwenye masomo yako huko chuoni Dar es Salaam. Nawapenda watoto wangu wote. Aha. Unatamani kula nini leo?
Awolo katira.
Kasamaki.
Na nini?
Na ugali.
Hiyo nimeelewa, na ugali. Okay. Anataka kula kasamaki na ugali. Na mtazamaji, kama unavyojua, mama huyu anatakiwa kula, mama huyu anatakiwa kuoga, anatakiwa kuishi, anatakiwa kuvaa, anatakiwa kuishi maisha kama mimi na wewe. Na anatumia dawa na kliniki yake inapofika tunamrudisha clinic, na ukweli dawa zinamsaidia japokuwa hachangamki sana, lakini angalau. Hivi kingine utujaribu kumuuliza kama ana mtoto. Mariam, hivi una watoto wangapi?
Tuna tena wawana.
Amesemaje?
Ana watoto.
Kweli bado kidogo. Kuna mtoto wako mzuri anaitwa Grace, umjui?
Ntantebile. Natamanile.
Haumjui kabisa? Na uliwahi kuolewa?
Tuna tayari.
Bado kabisa. Oho. Sasa umeshakuwa mzuri, si nikutafutie mchumba shogangu?
Ukachorere, chokachore.
Anasemaje?
Nenda ukatafute.
Hii, unataka Msukuma, Mchaga, Mkerewe, Mwaya?
Uyo wena tu atosije.
Sema utakayomleta ndio wa kwangu.
Hey, video camera pale hajaoa, ngoja nitaongea naye tukimaliza. Okay, mtazamaji, mimi ninapenda sana kuwa karibu na hawa watu kwa sababu pia mimi sijui mwisho wangu. Tunaomba sadaka yako. Tuko kwenye mwezi wa Kwaresma, lakini karibuni tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba sadaka yako kidogo ije kwa hawa watu na Mungu atakubariki. Lakini pia kabla sijaondoka nitaongea na Mage. Mage ambaye na yeye yuko hapa. Mage aliugua juzi hapa. Kwa hiyo Mage alikuwa anaumwa, mamake mimi nilikuwa naumwa, watoto walikuwa wanaumwa. Yaani ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwetu, lakini Mungu ametusaidia tunaendelea vizuri. Mage aliumwa ghafla, tumbo lilijaa sana maji, akatolewa maji zaidi ya lita 30, lakini kwa sasa amerudi anaendelea vizuri, na daktari alisema kidogo figo yake. Tumuombee sana Mage, Mungu aendelee kumlinda. Na niwashukuru sana nyie wote ambao mnatuombea. Hakika kazi ya jamii ni ngumu kama huna moyo mgumu. Kazi ya jamii ni ngumu kama huna moyo mgumu. Viongozi wana kazi, kuongoza watu ni kazi, kusimamia watu ni kazi, lakini kazi pia kama hii ya kusaidia wagonjwa na yenyewe pia ni kazi. Changamoto ambazo zinapita kwenye mikono yetu ni ngumu, hazielezeki, lakini kwa sababu tumeshajitolea kufanya, tunapigana nazo na tunaendelea kusonga mbele. Okay, Mage.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba sana. Mage, hebu nihadithie. Wakati mimi naumwa na wewe uliumwa. Mimi nikalazwa na wewe ukalazwa. Na ukweli nilikuwa ninaumwa, lakini nilivyosikia tena na wewe umeumwa, pressure yangu ndio ilizidi kupanda. Hebu nikuulize, ilikuwaje tumbo lako likajaa maji ghafla kiasi kile?
Kwa kweli na mimi sikuelewa, nilishangaa tu limejaa ghafla, likawa linauma kama uchungu. Yaani niliwaza kwa kweli, maana ulikuwa unaumwa, natamani ukuona siwezi, na mimi kunajisikia vibaya. Kwa kweli nimuombe tu Mungu atusaidie kwa kweli.
Ulilazwa siku ngapi?
Nimelazwa wiki.
Hakika Mage aliumwa na alilazwa wiki nzima, na bili iliyokuja kwa ajili ya matibabu ya Mage ilikuwa zaidi ya 600,000. Na namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu pale ambapo tulitoa hatujapungukiwa, kwa sababu tuko kwenye kampeni ya kuomba taulo za kike, na wakati huo pia tulikuwa ni wagonjwa, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwetu, lakini tulipambana na tuliweza kulimaliza. Ulitolewa maji tumboni lita ngapi?
Maji walitoa lita 34.
Na tangu umetolewa maji kipindi kile cha kwanza, ulishawahi kutolewa maji tena?
Hapana, nilikuwa sijawahi kuugua tena. Kwa sababu nilikuwa natumia chai Miracle.
Miracle chai?
Ndio. Kwa kujaa hivi tumbo kwa kweli, mami utanisamehe. Nilijisahau kutumia nani chai Miracle. Tumbo likajaa ghafla.
Unasemaje? Okay. Uliacha kutumia muda gani?
Ni wiki tu mami.
Ndani ya wiki moja na tumbo likarudi kwa ghafla kiasi kile?
Ndio mami.
Sasa unatumia?
Ndio mami, natumia.
Nimemsikia Mage. Mage tulikuwa tunamkazania sana kutumia Miracle chai, lakini pia kutumia na mafuta ile ya mlonge, lakini anasema aliacha kutumia wiki tu, wiki moja tu maji yakarudi vile. Na Mage ni msafi, Mage analima, Mage anafanya usafi, Mage ni msimamizi wa hii nyumba kuliko mnavyofikiria. Lakini ndio hivyo. Aliona labda amepona, kama ambavyo wengine wanatoka hospitali labda anaambiwa kurudi kwenda kuchoma kemo, hawarudi, wanaona wamepona. Inapokuja kurudi inarudi ghafla sana. Kwa hiyo nina imani Mage sasa utaendelea. Ehe, maisha yenu mnaishi hapa mnaishije?
Kwa namshukuru Mungu tunaishi vizuri.
Shogangu vipi?
Yeye yuko sawa, ila akiongea kitu kama hujaelewa usimuulize tena. Ukimuuliza unaweza ukapata hata ba.
Mkali.
Maana jibu utakaloambiwa. Si utalipangiliaje sasa?
Sasa mna wewe Kisukuma unajua?
Mage namuelewa.
Na kwenye kunywa dawa zake.
Dawa anameza asubuhi kama muda wa saa 2.
Anajua ratiba ya dawa?
Yaani saa 2 anameza.
Anajua yeye mwenyewe?
Na usiku akimaliza kula anameza.
Wacha. Mariam, dawa zako ziko wapi?
Hicho.
Wacha. Ehe, unamezaje?
Tubilibili.
Tubiliwili mara ngapi?
Kabili.
Mara mbili. Hebu nionyeshe. Wacha, basi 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 basi. Tunza tunza. Tunza tunza mwaego. Nyingine?
Nyingine namala.
Nyingine zimeisha? Zimebaki mbili. Hizo zikiisha hizo ndo tunarudi kliniki, usiwe na wasiwasi, sawa? Sasa Mariam, hivi nani alikuambia uje uchukue hiki chetu kichane chane hivi tena?
Amesema
Amesemaje?
Kimechanika chenyewe.
Hiki lakini haina shida. Faili lake lina kila kitu.
Haya basi unywe dawa. Ukimaliza hizi tunarudi clinic, sawa?
Sawa.
Uliambiwa urudi lini clinic?
Mpa mweji kokanga.
Anasema sijui mwezi wa ngapi.
Okay, sisi tunajua tarehe ya kliniki yake, kwa hiyo tunashukuru Mungu anakunywa dawa na maendeleo yake sio mabaya. Shukrani nyingi sana kwa hospitali ya Rufaa Bugando kwa kile ambacho mmetusaidia kwa mama huyu. Hakika nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa tunaomba basi mama huyu avae, tunaomba mama huyu ale, tunaomba mama huyu alale, tunaomba chochote ulichonacho kwa ajili ya mama huyu. Lakini pia tuna watoto kama unavyomuona Jovina. Jovina ni wa kuhudumia kila kitu. Basi namshukuru Mungu Jovina ambavyo anaendelea vizuri, na naishukuru sana Nifo Miracle Uji, uji ambao ni wa magome na matunda ndio umemfikisha hapa, na sasa hivi hatumpatii tena kwa sababu daktari alisema afya yake inatosha, uzito wake umezidi. Kwa hiyo kwa sasa anakula tu vyakula vya kawaida na furaha zake kama zote. Oh, chikozi. Chikozi. Shukran. Kama mlivyoona tulivyokuwa tunajenga nyumba ile ambayo tulikuwa tunatamani sasa tusilipe tena kodi hapa, waweze kuhamia kule. Nyumba imeisha kabisa, tumebaki tu kuweka madirisha, na madirisha sio hela nyingi, ni 700,000, na ndio hicho kimetukwamisha. Tukipata 700,000 tunaweza kununua madirisha na tukaweka pale, wakahamia wakawa wanaishi pale, angalau tukapunguza hii kodi ambayo tunalipa hapa ambayo pia inatuumiza. Mage, una kipi cha kuambia wanaotutizama?
Kwa kweli narudisha shukrani kwao, na ninachoomba waendelee kutusaidia. Kutoa ni moyo. Kwa yoyote, kila mtu atakayeguswa aendelee kujitolea kwa moyo mmoja.
Mage, unafikiria nini kuhusu ndugu zako?
Kwa kweli ndugu zangu sielewi hata. Ila nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, kuna siku tutaonana.
Okay, hatuna la ziada, naomba tuishie hapa, naomba tuendelee kuombeana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.